Katika jumba hili kuna baba huyu hapa anaitwa Eliki, anaishi na mtoto wake binti mdogo kabisa anaitwa Zena. Zena amefika hapa, anasema baba, mimi nimeshindwa kuweka nywele vizuri. Akamwambia ah, wewe si ungezikunja? Akasema ah, mimi nahitaji nibadilishe staili nyingine bwana, kila siku nakuwa na nywele kama hizi. Akasema sawa basi, leo ngoja nikutengeneze kwanza, lakini siku nyingine nitakupeleka saluni ili mradi uweze kukaa sawa. Baadaye ikabidi ampeleke shuleni, anakutana na mwalimu wake huyo hapa anaitwa Genevieve. Alipofika akamwambia, sikia sasa uingie darasani. Akasema sawa, lakini mbona mtoto kila siku anakuwa na staili moja ya nywele? Akasema ah, zamani nilikosa muda wa kuweza kumpeleka saluni. Mwalimu akamwambia, hebu angalia basi, huyu anahitaji matunzo, kwa hivyo hakikisha basi anapata mama walau awe anamtazama, umeelewa? Dada ikabidi amchukue mwanafunzi mchizi akamtazama sana mwalimu. Mwisho wa siku akaondoka darasani. Hili hapa mwalimu anasema, jamani, je, mmejiandaa kuweza kufanya mitihani ya leo? Wanafunzi akasema ndiyo. Akasema basi sawa, nitagawa hapa mitihani, kila mmoja ampasie mwenzie hadi mtakapoenea. Wana mitihani imeanza na dogo huyu hapa anafanya mitihani kama kawaida, lakini kidogo ajabu, yule mtoto akanyosha mkono. Mwalimu ikabidi amuulize, je, umemaliza? Kama umemaliza basi lete. Ikabidi apeleke, akamuuliza umemaliza kweli? Akasema ndiyo nimemaliza. Akasema kweli? Hebu basi lete nione. Ndani ya dakika 20 bwana dogo Zena amemaliza mtihani wote. Bwana baadaye ikabidi wamuite mzazi wake, akamwambia sikia, mtoto wako amepata 100 ya 100, alafu spidi yake inaonekana kabisa huyu ni genius. Mwalimu naye anasema ni kweli, inabidi sasa umwangalie mazingira mazuri ili mradi aweze kupata tusheni, afanye mtihani na darasa linalofuata, ikiwezekana tumuhamishe darasa kwa sababu uwezo wake wa akili ni mkubwa sana. Yeah. Wadogo Zena ni genius kweli kweli. Kwa hivyo baba anapewa taarifa ili mradi kama inawezekana ahamishwe darasa. Lakini baadaye dada anafika hapa, anamkuta mama yuko nyumbani, asema hebu niambie, mbona umefurahi? Akasema hamna, ni majukumu tu ya kazi. Akasema hebu niambie, umependa au vipi? Akasema mno, sijapenda bado, lakini ndio hivyo. Akasema sawa, lakini kuwa makini. Akasema ya safari hii nitakuwa makini sana nisije nikaingia katika mikono mibaya kama zamani. Mama anaambia sawa. Akasema ndio hivyo, lakini nahitaji sana ushauri wako. Akasema mimi niko hapa kwa ajili yako, hata usijali mtoto wangu. Wanakumbatiana ni mtu na mama yake. Lakini leo ni jioni, mzee anarudi hapa, anaambia sikia, nilitoka shule, kiukweli umenifurahisha sana. Anasema ah, baba, hebu niambie, kwani kuna kitu gani kinaendelea huko shule? Akasema sikia, umefaulu sana mitihani, kifupi wewe mtoto wangu ni genius, kwa hivyo wanapanga kukupromote darasa. Akasema ni kweli? Akasema ndiyo, na kiukweli nitaandaa zawadi nzuri kwa ajili yako. Akasema ah, baba kweli? Akamwambia ndiyo, nitakupatia zawadi kwa sababu umefaulu vizuri. Da, wadogo akafurahi kweli kweli, akawa anacheza. Akamwambia sasa nakutafutia mwalimu wa tuition ili mradi aweze kufundisha, ujipange kwa darasa lijalo. Asubuhi hii hapa bwana mwalimu amefika, anakaribishwa hapa, asema nimefika kwa ajili ya mtoto kumwangalia na kumpitia. Akasema sawa, lakini na imani atakuwa bado hajajiandaa, basi kama inawezekana twende ndani ukamsubirie. Mtoto akafika hapa, ikabidi wasalimiane, ticha akaingia ndani, alafu mchiza akatoka. Madam ameajiliwa rasmi kama mwalimu wa tusheni wa kumfundisha katika kipindi hiki kifupi, ili mradi aweze kufanya mitihani na darasa linalofuata. Dogo ni genius, anatakiwa ahamishwe darasa kutoka la kwanza kwenda la tatu. Yeah. Na mwalimu anampigisha pindi hapa, lakini dogo anaelewa kweli kweli. Lakini baadaye muda umeenda sana, mchizi hajarudi nyumbani. Saa 6 ya usiku, bwana Mwamba yuko zake hapa, simu inaita, anaangalia ni nani. Bwana ile kupokea ni mwalimu, anaambia wewe, mbona umeniacha hapa muda mrefu, tangia uondoke hadi saa 6 usiku, njoo hapa, mimi nahitaji kuondoka. Bwana akili ndio inampata, pombe zimejaa kichwani kweli kweli. Anafika hapa, mwalimu anakasirika kweli kweli, anasema umefanya kitu gani? Mimi nitajia unarudi mapema, saa hizi saa 6 ndo narudi. Jamaa anasema jamani, nisamehe sana, nilipitiwa na pombe, lakini kuna funguo ameiangusha hapa, ila nahitaji kuokota Mwalimu ameshuka chini naye akaenda kumwokotea, akamwambia asante sana, lakini kama inawezekana naomba uondoke kesho. Akaingia ndani dada, ni usiku wa manane, akaona isije ikawa kesi, bora nirudi. Lakini mtu huyu anaonekana yuko sawa. Aliporudi dada ikabidi amuulize, hebu niambie, unaonekana kuna shida katika akili yako. Je, kuna changamoto ambayo uko nayo? Chiza akasema hapana, mimi niko sawa kabisa. Dada akasema hebu niambie ukweli, kuna nini? Mchizi akaonesha macho yake, pembeni pale kuna picha, kwamba huyo mtu aliyopo katika picha ndiyo hatari ya moyo wake. Asema kwani kuna nini? Akamwambia huyo mtu alikuwa mke wangu lakini amefariki. Dada ikabidi aseme pole sana kwa yote ambaye amekukuta. Akasema ndio hivyo, nilikuwa nampenda lakini amefariki, ameniachia katoto kama haka. Dada akamwambia sawa, lakini mimi nitakuwa nakuja hapa ili mradi kila kitu kiweze kuwa sawa. Asubuhi hii hapa dada amefika tena kwa ajili ya kumfundisha mtoto. Dogo anafika hapa tayari ameshaanza kumwelewa mwalimu, lakini wakati alikuwa hapa akasema hebu subiri kwanza tuone, je atatuona kidogo. Mchizi anafika asema we huwezi ukamchukua mtoto wangu, niko naye makini kweli kweli. Alikuwa anapima kama mtoto akiibiwa, je mzazi yuko makini naye? Lakini baadaye ikabidi waende kukaa katika meza, darasa linaendelea kama kawaida. Mchizi uko ndani anafanya usafi fulani hivi kidogo. Dada anafika. Alipofika hapa akamwambia mimi nahitaji kuondoka. Akasema mbona mapema? Akasema no, leo sihitaji kuchelewa kama jana. Akasema basi sawa, kama utaenda kesho fike mapema, nina ujumbe kwa ajili yako. Akasema sawa, basi mimi wacha niende. Dada anaondoka, lakini asubuhi ya leo anakuja hapa, inaonekana amefunga kile ambacho alikuwa anamwelekeza. Chiza anafika hapa, anaambia hebu niambie, je, umemaliza? Akasema ndiyo, nimemaliza, iliyobakia hapa ni kufanya mtihani ili mradi niweze kuhamia darasa lingine. Akamwambia basi sawa, nenda kapumzike. Baadaye anakutana na mwalimu hapa, anaambia hongera, mtoto wako amekamilisha. Akasema vizuri, lakini mimi nahitaji niendelee kupata huduma yako. Akasema huduma yangu ipi tena wakati nimekuja hapa kufundisha tuition, kilichobakia hapa ni mimi kuondoka. Akasema no, kuna vitu vingine nahitaji walau upate muda kuweza kumsaidia mtoto wangu, maana ana upweke kweli kweli. Dada akaona isiwe kesi, leo ngoja nisiondoke, nibakie kumsaidia mchizi. Yuko zake hapa anaosha bwana, ile anataka kwenda kuchukua sabuni, wakajikuta wote wamepeleka mikono yao. Akaambia basi sawa, anza kuchukua wewe. Lakini wakawa wanatazamana bwana, ile dada anataka kupita, akajikwaa, mchizi akamkamata katika kiuno, hisia zikapanda. Wakajikuta wanaingia katika busu zito. Dada nakuja kupata akili, anasema hiki nilichokifanya sio, naomba niondoke hapa mara moja. Mchizi akasema we, akamfuata akamkamata kama hivi, akamwambia sikia, unajua mimi moyo wangu umeshakupenda. Akasema mimi nahitaji niondoke. Akasema sawa, utaondoka, lakini naomba kwa leo uweze kupumzika kwa sababu muda umekwenda sana. Hapa ndani kuna chumba nitakuhifadhi. Chumbani ni hapa. Mchizi anamletea taulo na nguo hizi hapa, anamwambia utaoga kisha utabadilisha hizi. Lakini wakati anatoka, dada akamwita akamwambia, samahani, kama inawezekana naomba unifungue zipu hapa nyuma, maana inakwama kidogo. Baada ya kufungua dada anakajikuta na mkisi mchizi hapa. Mwamba naye kaona isiwe kesi kwa kuwa umeutaka. Shughuli ikaendelea. Asubuhi hii hapa dada anatoka kwa mchizi, ameshaliwa tayari, anakimbia haraka haraka ili mradi kurudi nyumbani. Alipofika hapa akawa ananyata ili mama asimone bana, ile kugeuka mama huyu hapa anamuuliza, niambie, jana haujarudi usiku, ulilala wapi? Akasema nililala kwa yule rafiki yangu ambaye nilikwambia namfundisha mtoto wake. Akasema aha, hebu niambie, kuna chochote ambacho kinaendelea kati yenu au inakuwaje? Akamsogelea karibu, akaambia mama, kiukweli hakuna kinachoendelea, lakini kama kitakuwepo basi nitakujulisha. Akaondoka, lakini mama ana wasiwasi sana na binti yake. Baadaye mchizi naye yuko hapa ana mawazo kweli kweli, kuna kitu kinamuwazisha, lakini je, ni kitu gani ambacho kinamnyima raha? Wacha tutaona baadaye.
Akamwita mtoto mkali wa kuzao hapa, akamwambia, hebu niambie unaniahidi kitu gani? Akasema kuna vitu vingi sana vya kuahidi. Akasema kama kipi? Akasema cha kwanza nitahitaji niwe naye maisha yangu yote. Akasema ni kweli? Akasema ya, ni kweli, wewe ni mwanamke ambaye kiukweli moyo wangu umekupenda sana, please naomba mkono wako kama umekubali kuwa na mimi. Dada akatoa mkono akasema kwa hivyo hautaniumiza? Chiza akasema ya, sitawahi kukuumiza hata siku moja kwa sababu ninakupenda sana. Ikabidi wagonge cheers kwa makubaliano ambayo wameyafanya. Baada ya pale hisia zikawafanya naingia chumbani. Walipofika hapa, dada na upili kweli kweli, asema leo siondoki hadi unipatie kwanza. Akapanda mwenyewe juu. Chiza akaona huyu ameutaka, inabidi apate anachostahili. Asubuhi hapa dada anakuja kuamka, mwili mchovu kweli kweli, inabidi ajiandae ashuke kumuona mpenzi wake. Dada hey, ana shepu kweli kweli, ni hatari. Baadaye anatoka hapa na mpenzi wake, lakini ile kuja sebleni, bwana, anashangaa kumuona huyu binti hapa anaitwa Jeni. Jeni ndiyo mama wa mtoto yule ambaye tulikuwa tunamuona pale. Asema mbona kuna mwanamke katika nyumba yangu? Hebu niambie ni nini kinaendelea. Dada anasema ina maana yule ambaye uliniambia amekufa kumbe yuko hai. Dada ikabidi ashangae, akasema ina maana mimi nimekufa? Jamani, mimi niko hai na nimekuja hapa, huyu ni mume wangu. Akasema sikia, nitakueleza kila kitu. Akasema no, hakuna cha kunielekeza, mimi naona. Akasema sawa, unaona, lakini kuna vitu ambavyo nahitaji nikujenge. Dada amekasirika, anahitaji kuondoka. Kile kibibi kikamwambia, chukua pochi yako ndio uondoke, usije ukasahau kitu kwangu hapa. Bwana mchizi amefanya kosa kubwa sana kumdanganya huyu dada ya kwamba mke wake alikuwa amekufa. Akamwambia sikia, nilikwambia vile kwa sababu ni mwanamke ambaye alinitoroka miaka 5 sasa, sijui alipo. Akasema no, yule ni mke wako, hata kama amekutoroka haujawahi kumpatia talaka yake. Akasema sawa, lakini kama amenikimbia kwa miaka 5 nafikiri mimi nitakuwa na maamuzi gani juu yake? Da, bwana, hii ni ngumu. Chizi baadaye anarudi hapa amekasirika kweli kweli, anamuuliza hebu niambie, umefuata nini hapa nyumbani kwangu? Akasema nimekuja kwa mume wangu ili mali tuweze kuishi, tuendelee kulea mtoto wetu. Kwa nini unaniuliza swali kama hilo? Akasema sikia, kwa sasa niko na maisha mengine na sihitaji kuendeleza yale ambayo tulikuwa tunaishi zamani. Kama inawezekana unaweza kuondoka. Akasema niondoke niende wapi mume wangu? Mimi nimekuja hapa kwa ajili yako. Hebu tuachane na yoyote ambayo yametokea. Kwanza twende tukapumzike chumbani. Hebu niambie mtoto wangu kwanza yuko wapi? Ikabidi amwite Zena. Bwana, hiki kichwa ni hatari kweli kweli, kimekuja kuharibu wakati ambao mapenzi alikuwa tayari ameshanoga. Chiza anafika hapa nyumbani kwa kina Misi Cheneveva. Anafika hapa namkuta mama, asema nakufahamu wewe ni nani? Akasema sawa, nimekuja kumuona binti yako. Akasema hahitaji kuongea na wewe. Akasema no, hapana mama, please naomba niongee naye. Akasema sikia, nimekwambia hivi, binti yangu kasema hahitaji kuongea na wewe, kwa hivyo unaweza ukaondoka mara moja sehemu hii. Mama amefunga vioo, maana yawezekana binti yake akawa amemweleza kila kitu, lakini anarudi huku ndani, dada kimejipanga kimahaba kweli kweli. Mchizi anaenda kwenye kioo. Dada najua huyu udhaifu wake ni nini. Kwa hivyo kama udhaifu wake ni tendo, nikimpoza kama hivi lazima mchizi atatulia. Ni kweli mchizi ni dhaifu sana wa tendo la bibi huyu, na ndio maana dada akakaa miaka 5 na alipofika amekubaliwa kama kawaida. Bana, mapenzi ni hatari kweli kweli. Leo dada anahitaji kwenda shule, mama naambia kama unajisikia vibaya usiende. Akasema mimi naenda. Akasema mwanangu, unajua mimi nakufahamu afya yako ilivyo, kama hauko sawa usije ukaenda, kwa sababu unaweza ukaenda ukapata matatizo, alafu mimi nitaishi na nani? Akasema mama, hata kama nina matatizo lakini natakiwa niende kazini. Akasema sawa mwanangu, lakini hebu angalia afya yako kwanza, usije ukaniletea shida tena mwanangu. Kama utatoweka wewe, mimi nitaishi na nani? Da, yawezekana kuna tatizo ambalo huyu mwalimu ako nalo, lakini leo dada Jeni amemleta mtoto wake bana. Alipofika hapa akamwambia, sikia, kumbe wewe ndio mwalimu ambaye unamfundisha mtoto wangu, alafu unatumia ualimu wako kujipenyeza kwa mume wangu mimi, mwisho wa siku unamhitaji. Anasikia mke wake, nimerudi, sihitaji tena mazoea na mume wangu, yaani kaa naye mbali kabisa, na kama utaendelea kujihusisha naye Basi nitakachokufanyia ni imani kitakuwa aibu sana kwa upande wako. Naondoka, lakini usije ukathubutu tena. Dada imemuuma sana hii, ikabidi atoke. Lakini kwa upande huu mchizi naye ana mawazo kweli kweli, aende upande upi? Je, arudiane na mke wake ambaye alimtoroka kwa miaka 5? Lakini wakati huko hapa akakumbuka ahadi ambayo alikuwa anampatia yule mwalimu ya kwamba atampenda siku zote. Bwana mtoto leo hadi mida hii hakuna ambaye amemfuata, amenuna kweli kweli. Mwalimu ikabidi ambie, sikia, inabidi sasa twende nikusindikize hadi katika mitaa ya kwenu, alafu nikuache uweze kwenda. Mama yuko hapa amelewa kweli kweli, hajui hata mtoto amekula nini, hajui mtoto anarudi shuleni mida gani. Mtoto nafika hapa, ikabidi amshtue mama ya madada nakuja kuamka, pombe zipo kichwani kweli kweli. Akasema, mwanangu, basi hebu njoo kwanza hapa nikukumbatie, unajua nilikumisi sana mtoto wangu. Bwana, ukioa mwanamke kama huyu ni hatari kweli kweli. Mchizi leo ikabidi amchukulie hatua, akaambia sikia, kwa hapa tulipofikia mimi naona hatuwezi tukaendelea tena. Lakini nashangaa kwa nini tusiendelee wakati talaka hujanipatia? Mimi nahitaji tuendelee kuishi kama mke na mume, tuweze kulea mtoto wetu. Akamwambia sikia, hauwezi ukamlea mtoto wangu katika misingi hiyo, kila siku wewe ni mlevi, hauwajibiki kama mama. Akasema jamani, please naomba basi unielewe. Akasema no, naomba uchukue kila kitu chako uweze kuondoka na talaka yako nitakupatia. Ugomvi huu unamfanya yule mtoto Zena maskini aliye kweli kweli, maana kwa sasa mazingira yamekuwa magumu toka mwalimu aweze kuondoka katika mazingira haya. Asubuhi hapa dada Jeni akaona isiwe kesi, kwa kuwa nimeshafukuzwa na talaka nimepewa, ikabidi moja kwa moja aondoke zake, lakini mchizi akawa anamtazama sana. Leo kwa upande huu dada hajisikii vizuri kabisa, anajilazimisha kwenda shule. Mama anafika hapa, ambia mwanangu, leo nakuona hauko sawa, please naomba basi upumzike. Bwana kidogo akaanguka chini na kuzilai moja kwa moja. Bwana, hii ni hatari. Kwa upande huu mwalimu anatoa taarifa akasema, jamani, mwalimu wenu wa darasa hata kuwepo, anaumwa kidogo dogo. Ikabidi aulize ana shida gani? Akasema no, alianguka kitu kidogo, lakini kwa sasa anaendelea vizuri, yuko nyumbani kwake. Kwa hivyo mimi nitasimama badala yake. Mama yuko hapa anaangalia dawa za kumpatia binti yake, lakini kuna mlango unagongwa hapa, ile kufungua bwana ni mtoto. Anasema samani, je, hapa ndipo anapoishi mwalimu Genevieve? Mama akamwambia ndiyo. Akauliza sawa, mimi ni mwanafunzi wake, nimekuja hapa kumuona. Bwana mtoto kama mtu mzima. Mama ikabidi angalie nje, je, kuna mtu amekuja naye? Dada akasema hapana, nimekuja peke yangu. Ikabidi mama ampeleke moja kwa moja katika chumba cha mtoto wake. Bwana alipomuona alifurahi kweli kweli, akamwambia umepajuaje hapa? Akasema niliulizia tu kwa mwalimu, lakini hebu tuambie kwa nini uliniacha? Unajua tangia uondoke mimi nateseka. Akasema sikiza nikwambie, mazingira ya pale yamekuwa magumu. Akasema no, hata kama ni magumu, baba ameshamfukuza tayari yule mama, kwa sasa mimi ninaishi na baba peke yake, kwa hivyo please naomba kama inawezekana uje. Akamwambia sawa, nimekuelewa, lakini hiyo itakuwa ni ngumu sana, wacha nione nitafanya nini. Chizi naye ikabidi aje kumuona, akamwambia hebu niambie una shida gani? Akasema kikweli nina tatizo la moyo na inahitajika pesa ndefu sana ili mradi niweze kufanyiwa upasuaji. Sasa hiyo gharama nimeikosa na ndio maana hii hali huwa inanisumbua sana. Mwamba akamwambia usijali, nitafanya msaada juu yako. Leo mama anapokea simu hapa. Alipopokea akamwambia mama, sikia, mtoto wako amefanyiwa upasuaji tayari na sasa anaendelea vizuri kabisa. Bwana mama akafurahi kweli kweli, lakini anajiuliza nani ameweza kutoa msaada huu, kwa sababu pesa ilikuwa ni ndefu. Bwana, kumbe aliyetoa msaada ni mchizi hapa Eriki. Dada analetwa hapa, anauliza hebu niambie, kwa nini umefanya haya yote? Akasema nimefanya haya yote kwa sababu ya upendo tu, kwa sababu najua unahitaji msaada wangu. Akasema jamani, lakini gharama ilikuwa ni kubwa sana, kwa nini umejibebesha mzigo kama huu? Akasema sikia, unajua moyo wangu ulivutika kuweza kufanya maamuzi kama haya, kwa hivyo nimefurahi kwa wewe kuwa mzima. Wanafamilia inaungana tena, mchizi anapata mke hapa.
Mama amefunguka moyo, kwa hivyo kwa sasa wataishi pamoja kama mke na mume kulea mtoto wao. Bwana, movie yetu inaishia hapa, lakini mwisho wa movie hii bwana, kuna funzo kubwa sana utakuwa umelipata leo. Nisiwe mwongeaji na kuhitaji wewe ambaye umeitazama kuanzia mwanzo hadi mwisho, hebu tuambie umejifunza kitu gani? Weka comment hapo chini, kisha subscribe. Tukutane katika movie ijayo.